Umepewa jina lingine.
But you will receive a new name.
Hiyo punda ambapo ilivalishwa manguo juu ilikuwa inadharauliwa, ilikuwa inadharauliwa,
That donkey that was covered with clothes, it was judged.
ilikuwa inakataliwa, ilikuwa inafungwa.
It was rejected. It was held.
Lakini wakati ilipotiwa manguo juu Yesu apande,
But when it was covered with clothes so Jesus can go on top of it,
watu wakatandika nguo zao chini
people put their clothes down
ili sasa punda itembee juu ya nguo.
so that the donkey can walk on top of the clothes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Watu walitandika sasa juu ya punda.
People put their clothes down because of the donkey.
Si mnajua asili ya punda?
You know the
Asili ya punda
tradition of a donkey.
inatembea niko na nyama.
The way it walks, it walks and it's pooping. It walks and praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu walitia manguo,
But people put their clothes down
punda inyambie juu ya manguo yao.
so the donkey can walk on top of their clothes.
Juu ya nini?
Why?
Yesu alikuwa juu ya punda.
Jesus was on top of the donkey.
Sio Yesu tena alionekana iko na sifa.
It wasn't Jesus that was showed that praise.
Ni punda sasa aliona yeye ni mwenye safari.
It was the donkey that was seeing that he's getting all that praise.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Punda sasa alijiona yeye ni mwenye safari.
The donkey saw that he was worth all of that praise.
Hakuna mtu angetia nguo juu yake na hakuna mtu angemtandikia chini kitu chochote,
Nobody would have put anything down for it.
kwa kuwa alibeba mfalme wa falme.
But because he had Jesus Christ, that's why.
Sifa zilikuwa ni zake.
All of that praise was his.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na wewe leo ukiamua umbebe Yesu Kristo,
And you today, if you accept to take Jesus Christ, your name will be changed.
jina lako litabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jina lako litabadilika.
Your name will be changed.
Waliokuita majina ya jana
The people that called you a different name yesterday will call you a different name today.
watakuita majina mengine ya mpya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa kuwa unambeba Bwana wa mabwana, kwa kuwa unabeba Yesu Kristo.
Because you have taken Jesus Christ. Because you have received Jesus Christ.
Tujifunze kubeba Yesu Kristo wa ndugu.
Learn how to take Jesus Christ.
Tukimbeba Yesu Kristo, historia yako ya jana
When you take Jesus Christ, your history or your past will stay to be your past.
itabakia historia, lakini present yako itakuwa tofauti na ile ya jana.
Your present will be different from your past.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Watakuita alikuwa mlozi,
They will say you were a witch.
watakuita alikuwa mwizi, alikuwa msharati.
They will say you were a thief. You were an adulterer.
Lakini wakati ulikubali kubeba Yesu Kristo,
But when you receive Jesus Christ, you will be called a servant of God.
utaitwa mtumishi wa Mungu sasa. Sema amen.
Say amen.
Waliosema huna akili shuleni
People who said that you were dumb in school, they will see now you're a minister.
watakuona wewe sasa ndio minister. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Waliokudharau jana
People who shamed you yesterday, they will respect you today.
watakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kama mfano wa mtoto wa Jacob, tunamjua sisi sote.
Like example of the child of Jacob, we all know him.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anamjua kijana yule mdogo
Who knows that young fella?
ambapo wakati alikuwa anasema juu ya ndoto zake,
When he was talking about his dream,
wa ndugu zake walikuwa wanampinga sana.
his siblings were against him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Akasema mimi naona hivi, naona hivi.
He said, I have seen this, I saw this and this and this.
Ndugu zake hawakumkubali.
His siblings were against him.
Lakini kwa kuwa alikuwa anatembea na Yesu Kristo,
But because he was walking with Jesus Christ,
siku moja walisahau hata kujua sura yake.
one day they even forgot to remember his face.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yosefu aliwaambia ndugu zake,
Joseph told his siblings,
lakini ndugu zake hawakumkubali.
but his siblings were still against him.
Lakini kwa kuwa alikuwa anatembea na Mungu, alibeba Yesu kwenye mgongo.
But because he was walking with Jesus Christ, he had Jesus Christ on his back.
Mahali alipokwenda akateuliwa kuwa mtu wa pili katika nchi ya Misri.
Where he went, he was even chosen to be the second person.
Hata wakati ndugu zake walienda kununua chakula,
Even his siblings went to buy food,
hawakumfahamu tena.
they did not recognize him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna watu watakutana wewe, watauliza, kani yeye
People will even find you and they will be asking themselves, is that you?
alifika hapa ya Kiingereza?
You got here, you didn't know English.
Hakuwa anajua kitu.
You didn't know anything.
Kiingereza ni lugha ya Mungu, sema amen.
English is God's language. Say amen.
Kifuleru ni lugha ya Mungu, sema amen.
Kifulero is God's language. Say amen.
Mungu ajali na lugha.
God doesn't care of the language.
Mungu anajali na kitu chenye anatia ndani mwako, sema amen.
God only cares about the things he puts into you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Say amen.
Bwana.